Aliyevaa mwili, ondoka, ondoka, chimbuye ndani yake. Bye bye kwa jina la Yesu.
Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na Dada Wa Jibu, Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, Dada Wa Jibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678 429 429 na 0692 370 805. Utahudumiwa kwa saa 24.
Shalom, shalom. Bwana apewe sifa. Ni wakati mwingine tena Yesu amenileta mahali hapa niseme na wewe. Ujumbe wangu kwako asubuhi ya leo, wewe unayenitazama, ni usiogope. Una hofu, una mashaka, una wasiwasi, unaona Mungu hawezi. Wakati ambao una mashaka na una hofu, endelea mbele. Ukisoma kile kitabu cha Kutoka sura ile ya 14 na ule mstari wa 15, waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Asubuhi ya leo nasema na mtu ambaye umekata tamaa, una mawazo, unaona umefika mwisho, akili yako imefika mwisho. Kazi ya manabii pia ni kuleta neno la faraja. Yuko mtu aliishi, alikaa na nabii, alitumikia Mungu pamoja na mtu mwenye neema ya kinabii. Mungu Baba alitoa huduma tano: mtume, nabii, mchungaji, mwalimu na mwinjilisti, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Kasome Waefeso ile 4:11. Huduma zote hizi tano ziko kwa ajili ya kukamilisha mwili wa Kristo. Lakini huyu mtu alikuwa karibu na mtumishi wa Mungu, lakini alipatwa na hofu. Wako watu wengi katika Biblia ambao walitembea kwa hofu kubwa. Tunaona Martha na Mariamu, kaka yao alipofariki, waliona imefika mwisho. Tunaona yule mwanamke Mshunami ambaye mume wake alikufa akamwachia madeni, akawa na hofu. Naongea na mtu ambaye una hofu, umefanya mitihani hujui kama utafaulu. Naongea na mtu ambaye unaona mwaka unaisha na uoni ulichokifanya. Naongea na mtu ambaye madaktari wamekutangazia habari mbaya za ugonjwa na una hofu. Ninaongea na mtu ambaye muda wa kulipa kodi ya nyumba umefika na hujui utafanyaje. Ninaongea na mtu ambaye ni mkulima, umelima na hujavuna chochote na umezamisha pesa mahali ambapo haijaota. Usiwe na hofu, bado Mungu anakupa nafasi ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Wafalme sura ile ya 6 na kuanzia ule mstari wa 15, Biblia inasema hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi kubwa la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akajibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi nifumbue macho nipate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona. Na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto. Na walipoteremka, akamuomba Bwana akasema, uwapige na kusii watu hawa kwa upofu. Akawapiga kwa upofu sawasawa na neno la Elisha. Elisha alikuwa nabii wa Bwana, mtumishi wa Mungu, mtu wa Mungu. Je, umekutana na watu wa Mungu wameamuru vitu vitokee katika maisha yako na bado unaona havijatokea? Usiogope. Huyu mtumishi aliona kabisa, mbona niko na mtumishi wa Mungu lakini hawa maadui ni wengi. Inawezekana nasema na mtu ambaye una maadui kila kona. Yaani ofisini una maadui, mtaani kwako una maadui, kwenye familia yako hakuna amani. Ninayo habari njema, Yesu ni mfalme wa amani na achilia amani katika maisha yako.
Naongea na mwanafunzi ambaye kila mara wanakuhamisha shule, wanakupeleka shule nyingine, kila unapoomba kupata chuo ukasome upati mkopo na umekuwa na hofu. Na ninaongea na binti ambaye una ujauzito na ulikuwa ndoto yako sio kuolewa kabla hujawa katika ndoa. Nataka nikwambie, ondoa hofu, zaa huyo mtoto. Nataka niongee na kaka na askari polisi ambaye unaona kabisa mshahara ni mdogo, huwezi kufikia malengo, umeshakopa na salary slip haisomi. Nataka nikwambie, ondoa hofu. Mungu anayo njia nyingi ya kukubariki wewe. Mungu anazo njia nyingi, atatuma watu katika maisha yako, atakupa neema ya kuanza biashara ambayo ataibariki. Ili Mungu akusaidie uwe mwaminifu kwa zaka na sadaka zako mahali unapoabudu. Na anaongea na mtu ambaye uliumizwa, uendi tena kanisani, ama uoni umuhimu wa masuala ya Mungu, kwenda kwenye nyumba ya Mungu. Anza tena, rudi tena, rudi miguuni pa Yesu, naye ni mwaminifu, atakusaidia. Huyu nabii anamwambia yule mtu, huyu anamwambia tutafanyaje? Anasema usiogope. Asubuhi ya leo Yesu amenituma mahali hapa nikwambie usiogope. Haijalishi jaribu lako ni gumu, ni kubwa kiasi gani. Bwana ameahidi majaribu hayana budi kuja, lakini Mungu atafanya mlango wa kutokea. Una kesi mahakamani, una maumivu makali ya moyo, una msiba umekupata wiki hii. Ninayo habari njema kwako, usiogope. Usiogope ni neno ambalo limeongelewa mara 366 katika Biblia hii. Na tuna wakati Yesu alikutana na nyakati ngumu. Amekutana na kundi kubwa la watu wanaohitaji chakula. Yesu alishukuru. Wakati ambao uko kwenye shida kubwa, mshukuru Mungu, naye atakuzidisha, naye atakuongeza. Wakati ambao nafsi yako na roho yako imeumia na imeumizwa, msifu na kumtukuza Mungu. Paulo na Sila gerezani walipomsifu na kumtukuza Mungu, alishuka. Ninaomba neema ya Mungu ishuke kwako asubuhi ya leo. Ninaomba wewe ambaye unanitazama, wewe ambaye nafsi yako imeinama, wewe ambaye mipango yako imekwama, wewe ambaye kuna mtu alikuahidi atakupa pesa na amegairi ama amepata shida, usikate tamaa mwana wa Mungu, usiogope. Yesu hakukata tamaa katika safari ya kwenda kuukomboa ulimwengu. Na wewe usiogope, na wewe usikate tamaa. Biblia inasema alipoomba Mungu alimfunua macho. Hebu pata nafasi ya kutulia mbele za Mungu, usikilize Mungu anasema nini na wewe. Wewe unayenitazama, Mungu anaongea na wewe. Ameongea na wewe kwa ndoto, ameongea na wewe kwa matukio kukupata katika maisha yako. Lakini nataka nikuhakikishie, walio upande wetu ni wengi kuliko wale ambao unaona ni maadui zako. Ninaomba neema ya Mungu na moto wa Roho Mtakatifu na damu ya Yesu na radi ya moto ipite kwa maadui zako. Wale wote waliopanga mambo mabaya juu ya maisha yako hayatafanikiwa. Maandiko yanasema kila silaha, Isaya 54 mstari wa 17, kila silaha itakayofanyika juu yetu haitofanikiwa. Nami ninaamuru kila mshale, kila madhabahu ya adui inayoinuka kinyume na Mungu juu ya maisha yako, hiyo madhabahu na inyamazisha kwa jina la Yesu Kristo. Kila ukuta uliojengwa katika maisha yako, kila nira na kila vifungo vya nafsi, vya roho, vya kimwili, toka, achia hiyo nafsi katika jina la Yesu. Ili Mungu akutendee, liamini jina la Yesu, ishi maisha matakatifu. Kuna wakati ambao Musa alimlilia Mungu naye Mungu akamjibu. Kuna wakati ambao Daudi alikutana na Goliati, mtu mwenye nguvu. Naongea na mtu ambaye walio upande wako ambao unashindana nao wana nguvu ya kiuchumi, usiogope mwana wa Mungu. Wale ambao unashindana nao wana nguvu za giza na uganga, usiogope mwana wa Mungu. Neema ya Mungu ipo. Yule Mungu aliyemtetea Elisha akutetee na wewe leo asubuhi ya leo. Unapotazama kipindi hiki, imani yako inuke, afya yako inuke, kazi ya mikono yako inuke. Natamka baraka, upendeleo, amani na kibali. Utaenda na utafanikiwa katika jina la Yesu. Ni mpango wa Mungu ufanikiwe. Maandiko yanasema, mpenzi, ninaomba ufanikiwe katika mambo yote kama vile roho yako ifanikiwavyo. Na Biblia inasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu huyo Roho Mtakatifu. Matendo 1:8. Ninaomba Roho Mtakatifu atamie kazi yako, atamie ndoa yako, atamie watoto wako, atamie biashara yako. Yale ambayo ulikuwa unaona Maadui ni wengi, kama ambavyo mjakazi wa Elisha aliona maadui ni wengi. Nataka nikwambie maadui walio upande wako ni wengi, lakini malaika wa ulinzi walio upande wako ni wengi zaidi. Pokea neema ya Mungu ukaishi. Usiogope mwana wa Mungu, usikate tamaa mwana wa Mungu. Yesu anawaambia wanafunzi wake, msiogope. Yesu anamwambia Petro, usiogope, tembea uje. Nami nakwambia asubuhi ya leo, usiogope, usilie, usikate tamaa, usikunjamane uso wako. Mungu anakupenda na Mungu anakuwazia mema. Nina uhakika nimesema na wewe, maadui zako hawataitoa roho yako kabla ya wakati wa Mungu. Hautokufa kifo cha ghafla katika jina la Yesu. Watoto wako hawataishi maisha ya ajabu katika jina la Yesu. Ninaomba roho ya ulemavu na mapooza itoweke katika maisha yako. Pokea amani, pokea kicheko, pokea utulivu. Liamini neno la Mungu na uishi. Shalom, shalom.
Ana ugonjwa wa asthma kwa jina la Yesu. Uchawi ulioachiliwa, wewe joka uliyevaa mwili, ondoka, ondoka, chimbue ndani yake. Bye bye kwa jina la Yesu.
Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na Dada Wa Jibu, Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, Dada Wa Jibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678 429 429 na 0692 370 805. Utahudumiwa kwa saa 24.